Karibu mtazamaji wa DTV, na nikupe pole wewe mtazamaji ambaye unatutazama hapa kupitia DTV kwa taarifa ya leo. Tumepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha ndugu yetu mpendwa mama yake Ramadhani au anaitwa Mama Nyapazi. Nimepigiwa simu mida ya saa 5:30 leo tarehe 12 na ndugu wa marehemu Mama Nyapazi ambaye mimi namjua mama huyu, lakini pia anaitwa Mama Mai. Kama mlikuwa mnamsikia sikia mama yake Ramadhani akiwa anamtaja Mama Mai, Mama Mai, sasa yeye ndo amenipigia na kunipa taarifa akaniambia, bibi mama yake Ramadhani hatuko naye tena, ametutoka kwenye hii dunia. Na tunajua mara nyingi sana nilikuwa nikienda kumuhoji mama yake Ramadhani, najua hali yake. Watu wengi waniambia Fabi mpeleke hospitalini mama yake Ramadhani, lakini nilikuwa nashindwa kumpeleka hospitalini kutoka tuna michango. Watu walikuwa wananiambia peleka hospitalini, lakini michango ilikuwa sipati ya kumpeleka Ramadhani nani mama yake Ramadhani hospitalini. Lakini pia nakumbuka mara ya mwisho nilikuja kumuhoji akaniambia, mwanangu najisikia vibaya sana, nimechoka mwili wangu natetemeka, yani nikiamka nina uchovu, nachoka na haya mihangaiko, yani ni mihangaiko juu ya mihangaiko. Basi juzi nakumbuka mara mwisho tulitoka ndo kipindi ambacho tulienda tukamwogesha Ramadhani, kwenda kumwogesha Ramadhani. Lakini pia kaenda naye kumpelekea chakula pale, tulimwachia mahotpot, tulimwachia nini, kila kitu tulionyesha pale mavyakula tulompelekea nini, kila kitu. Nadhani ilikuwa ndo moment nzuri ya mimi na yeye kuongea mara ya mwisho, nadhani ya ndio ilikuwa ndio siku yangu ya mwisho mimi kuongea naye. Lakini pia akaniambia, Fabi, inabidi uondoe ndevu zako hizi zinakufanya uonekani vizuri. Aliniambia hicho nakumbuka. Kwa hiyo yote kwa yote niwape pole familia na wale ambao si wana familia, lakini kwa wale watu wote wadau wetu ambao wanawafuatilia, wanamfuatilia Ramadhani, pia walikuwa wanamfuatilia mama yake Ramadhani, niwape pole watu wote. Najua msiba huu utawagusa watu wengi sana. Nadhani watu wengi walikuwa wanamfuatilia Ramadhani, lakini pia watu wengi walikuwa wanamfuatilia mama yake Ramadhani. Kwa hiyo niwape pole watu wote wa DTV, watu wote ambao wanafuatilia vipindi vyangu vya DTV. Nadhani maswali yatakuwa mengi sana, lakini tutajua hiyo kesho yake ambapo tutaenda kwenye msiba. Sasa hivi ni usiku, nimepigwa simu, lakini Mwenyezi Mungu akiniamsha salama siku ya kesho, basi nitajitahidi na mimi niende kwenye msiba nijue nini ambacho kinaendelea. Kikubwa tu tuendelee kuisupport familia ya Mama Ramadhani ambaye hatuko naye tena kwenye hii dunia kwa sasa hivi. Pia amebakia Ramadhani, tuendelee kumsupport Ramadhani. Kwa hiyo niwashukuru watu wote ambao wanaendelea kumsupport Ramadhani. Na watu wote pia walikuwa wanamsupport mama yake Ramadhani ambaye sasa hivi hatuko naye tena kwenye uso huu wa dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwashukuru watu wote ambao waliniunga mkono siku ya kwanza ambao naileta familia hii ya kina Ramadhani, lakini pia mkaona mkabeba shida zao kama shida zenu nyie, mkajumuika kwa pamoja kwa ajili tu ya kuweza kumsaidia Ramadhani na mama yake. Juhudi zilikuwa nyingi, niko napeleka mavyakula, niko napeleka iftari, niko napeleka nini hivyo, lakini yote kwa yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, amepanga, lakini kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo yeye ametangulia, lakini pia sisi nyuma tunafata. Tuzidi kufanya ibada, tumuombe sana Mwenyezi Mungu, tuendelee kumsupport Ramadhani. Nadhani msiba umetufikia ni wetu sote. Kwa hiyo tuungane, tutaangalia kesho nini na nini ambacho kitahitajika kwa ajili ya kuendelea kumsupport Ramadhani, lakini pia kuangalia msiba ni jinsi gani tunaweza tukauendesha, au ni msiba ni jinsi gani ambao utapangwa na familia. Kwa hiyo yote kwa yote nitawaonesha kesho, nitawajulisha asubuhi na mapema tu ni kitu gani ambacho kinaendelea katika msiba huu wa mama yetu, mpendwa wetu, Mama Nyapazi. Kwa hiyo nawashukuru watu wote ambao wanaendelea kutusupport kupitia DTV. Mungu awabariki sana. Tumempoteza mama yetu mpendwa, bibi yetu, Bibi Nyapazi. Kwa hiyo niwape pole kwa watu wote ambao watasikia habari hii. Nadhani ni kipindi kizuri cha kukaa na kumwomba Mwenyezi Mungu hatupe mwisho mwema. Amina. Basi nitakuwekea baadhi ya interview ambazo niko nafanya naye au interview yake ya mwisho ya Mama Ramadhani ambayo niko nafanya naye.
Lakini kikubwa yote kwa yote, tunaomba tuendelee kumsapoti Ramadhani. Enda nami kupitia DTV basi na angalia interview ya mwisho ambayo nimefanya naye Mama Ramadhani.
Kama zamani.
Eh? Niwekeaje ndevu? Ah, bibi si uniambie ukweli.
Wala kwanza uliondoa ndo hapa ilikuwa nimependeza.
Nini?
Sasa hivi umerudia tena.
Ndevu ni kwa nisifuge ndevu?
Ukifuga nyingi unakuwa upendezi.
Eh?
Ukifuga nyingi unakuwa upendezi.
Kwa nizitoe hizi ndevu?
Hata kama ukuzitoa zote lakini unapunguza inabakia kidogo.
Kidogo. Kwa hapa bibi si suna hii.
Sasa suna bibi,
Suna gani?
Eh?
Si kufuga ndevu.
Wewe mbona una?
Fuga ndevu.
Mimi
Au si akujaliwa?
Haya.
sijaliwa kuwa na ndevu nyingi.
Mimi nataka zifike huku, umesikia?
Nashukuru.
Bibi, nataka zifike huku kabisa, huku kwenye nani kabisa.
Kuja.
Zijae nani zote, ndio maana naziacha.
Ya nini? Ya nini?
Si suna.
Suna itatokea lakini sio hiyo.
Eh? Eh? Haya bana. Pole kwanza bibi, maana naona bado hali yako si nzuri.
Yangu si nzuri, hata leo nimeamka vibaya sana. Sijui nimeamka saa 5, nimekula chakula. Nimelala, nimeamka, nimesikia watu wanasali, nikaona kumekucha. Kaja nikatia uzu, nikaenda kusali. Basi mpaka nimelala watu sijawasikia wanasali. Nikasema siinuki tena. Basi Mungu mwenyewe anajua zaidi.
Lakini leo umeamka saa ngapi?
Kuamka nimeamka ile saa 2, si ile saa 1:30, nikaja huko chumbani kwake huyo bwana, nikafanya usafi, nikarudi tena nikaenda kulala.
Sasa bibi unakuja kufanya usafi gani huko kwa Ramadhani?
Safi kile kitu kidogo kiliokuwa katika mfuko, katika nani?
Eh? Ah, nani zake? Ah, nimeshakuelewa basi. Alafu nani yake pia tujalirudisha damu. Nani liko pale nje.
Iko nje.
Ehe. Ah, sawa, hakuna shida.
Lile.
Hapo nimeshakuelewa. Sasa bibi, leo bwana tulipata wageni, nadhani umewaona.
Nashukuru kweli, tena sikutegemea. Hapa nilipo nilikuwa najiuliza, sina mkaa, sina futari, sijui nimwagize nani akaninunulia ndizi. Ndizi imepita hapo naiangalia tu, sina hata hela. Sasa leo siku ya leo mbaya. Lakini nimepata wageni na nimepata kila kitu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu namshukuru mkubwa. Anaweza kufanya kila jambo. Ulivyolitegemea wewe sivyo ilivyokuwa. Basi nimestuka, nimeshajaa kila kitu. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa.
Ina maana leo iftari yako itakuwa uhakika.
Futari ya uhakika, daku sipiki, yani sipiki kitu chochote.
Sasa chakula bibi kile kingi utagawa.
Nibaki kingine nitawagawa watu, kingine nitafuturu, kingine nitakuwa nimekula daku, itachobaki hicho hicho asubuhi nakipasha moto.
Unakipasha wote asubuhi utaka ule au?
Hata kama sikula lakini kipate joto jioni.
Ah, ina maana utakuja kula jioni.
Hivyo.
Sasa kitaharibika bibi.
Kama kitaharibika haya, lakini akiharibika, akiharibiki.
Eti kama kitaharibika, hakitaharibika. Lakini usichotee miko miko mingi. Usichotee miko miko mingi. Kikubwa hasa hapo ukipashe moto. Kikipasha moto mimi naamini kitakaa muda mrefu, si ndio? Umempigia mama Mai.
Nimempigia hapa, nimeongea naye, kumbe hata haumi wala. Nikiamka asubuhi nikifika kwenye saa 3 siwezi kutembea. Basi mimi napiga simu, ukata hata kuna nini?
Lakini atakuja.
Usema
Lakini kuja kukuona atakuja.
atakuja, ndio. Atakuja saa 12 tu asubuhi.
Kasema atakuja kesho.
Si kesho, kama kesho kutwa vile kanambia. Atakuja.
Umeona leo tumekuja tumemfanyia usafi.
Nimemwambia hapo, wamekuja vijana hapa wamemfanyia usafi.
Alama.
Atakuja. Haya.
Haya bibi, unawaambiaje watu wote ambao wanakutazama hapa?
Jamani, naambia dunia hii sikate tamaa. Hali niliyokuwa nayo mimi sikutegemea kabisa. Yaani nawashukuru vijana wangu wanakuja kunisaidia. Yaani siwaelewi, lakini wanakuja kunisaidia mimi. Mwenyezi Mungu awazidishie imani, awaondolee maradhi, wajalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu nakuomba
Haya.
wazidishie baraka ndugu zangu, fikeni salama.
Basi nikipata muda nitakuja kukichukua basi. Haya, inshallah. Safari njema eh.
Mungu azidishie zaidi eh. Haya, jamani wageni wetu wanaondoka. Nini tena? Pochi yako iko? Iko? Ah, ngoja basi nikupe. Wageni wetu wamesahau pochi. Nitakuja kukutolea mahali, sawa? Eti karibu. Jamani wageni wetu wanaondoka hapa. Mungu awabariki sana. Jamani bibi, tulikushtukiza kwa wageni leo. Lakini tunashukuru Mungu amewaleteni vitu, amewaletea sukari, amewaletea mchele, amekuletea kila kitu. Hapo kidogo na wewe utakaa sawa siku ya leo, si ndio?
Nashukuru. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awazidishie baraka.
Amina.
Awaondolee kila kheri, awaondolee kila shari.
Amina.
Allahu Akbar. Sikutegemea kabisa. Ile Mwenyezi Mungu mkubwa.
Kabisa. Haya, mtazamaji wa DTV, mimi naona tuishie hapa. Tumeongea mambo mengi tulikopo. Mara kwanza tumekuja kwa Brother Rama, tumemfanyia usafi, tumemtoa nje, tumemnyoa, lakini pia nimekuonesha baadhi ya vitu ambavyo wageni wetu wamevileta siku ya leo. Wamemletea bibi chakula kingi sana kilijao tupoti kizima, lakini kingine tukakipunguzia tukampa Brother Rama, lakini pia na kingine ambacho tukamwachia bibi, tukamwambia kingine gawa kwa majirani, lakini pia ameletewa bibi kuna maziwa ameletewa, unakumbuka? Yapo kwenye nani Chupa.
Yapo katika chupa.
Kwa ina maana jioni usisahau yasijakaribika, sawa?
Hata siwezi kuwasahau.
Usije ukasahau yasijakaribika. Kwa hiyo jamani, kumeletwa pia maziwa ambao ndugu zetu wamechemsha wakamletea moja kwa moja, na soda pia amekuletea.
Umeletea soda na
Ile juisi, ile juisi imechanganywa matunda mbalimbali.
sisi zote juisi ndio hiyo hiyo.
Ni nzuri sana.
Najua si humo ndani wanatengenezaga humo.
Kwa ni juisi nzuri ile sana.
Isipokuwa siku hizi hayupo tu, yuko Zanzibar.
Anayetengeneza. Basi sawa. Kwa hiyo mtazamaji, mimi naishia hapa. Brother Rama sijui ameshamaliza kula hapa. Brother Rama, mimi bana naondoka. Naondoka hapa.
Niwekee basi.
Nini neti nakuwekea vipi? Umeshiba?
Shashiba.
Naona hata mkao umebadilika kidogo. Brother Rama, naona mkao umebadilika.
Na
Leo kidogo hata tumbo linaweza likastuka, leo nikasema leo kuna nini mbona?
hivyo navuta vuta kidogo kidogo.
Unavutafuta baadaye tena upigilie tena. Samaki umewala?
Sijakula, nimekula kula nyama zile.
Samaki unakula baadaye.
Naona tumbo imejaa.
Limejaa. Basi hivyo. Na ukijitahidi kunywa na juisi yako mpaka jioni hiyo.
Nimekunywa hiyo, nimekunywa sasa hivi sina njaa.
Vipi juisi ladha yake ipoje?
Iko safi tu.
Iko safi eh? Basi yani naamini Brother Rama ukiwa unapata kila siku vyakula vya uhakika, na unatembea unatoka mtu anakutoka kwa mazoezi mwezi tu wewe, mbona unaenda kujikongoja tu mwenyewe, kila kitu kinakuwa sawa, si ndio?
Sana.
Haya basi jamani, mimi naona tuishie hapa sasa hivi. Namfungia hii neti yake kwa ajili tu niweze kuondoka. Naona jamani, tumefua mpaka neti ni safi. Yaani sasa hivi hata kitanda cha Brother Rama hata mimi pia naweza nikalala kuliko ilikuwa pale mara ya kwanza. Unashindwa hata mtu kuweka hata miguu tu wenyewe unaogopa kuweka. Kitanda kilipokuwa muda ule kichafu, lakini sasa hivi unaweza hata ukalala.